Lakini si kuzaliwa tu na kuhama bari, si kuhama tu na kufa pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa hadithi ambazo tumezisikia hapa ikisomwa katika hutuba yetu ya leo, tuhdithuna wa yuhdathu lakum amalukum fa in ra'aytum au fa idha ra'aytum fi amalikum khaira zar. Na kuna ikhtilafu juu ya kusihi kwa na al-Imam Ibn ina turuki nyingi ambazo hadithi hii kama itakuwa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabili bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli alladhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hapa khawfun yani farihina bima atahumullahu min lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim fi sabilillahi, wale msiwadhanie wamekufa, bali wahai mbele za Bwana wao wanaruzukiwa fadhili zake na wanawafurahia wale waliowaacha ambao hawajawafuatia bado, maana hawajafa. Walifu mwanangu hahuzuniki kama hamuoni, kama huna taarifa zake mtu utafu huwezi, eh? Kwa sasa hawa waliokufa hawa fi sabilillahi hawa wanashuhudia ya, ndio maana wakawa wanafurahi. Manake pale Mwenyezi Mungu ameweka wazi billadhina lam yalhaqu bihim, wanawafurahia wale ambao jafa, wanawafurahia kwamba hawana hofu wala hawahuzuniki. Maana sisi huku duniani hatuna hofu wala hatuko katika huzni. Wale wazee wetu waliokufa, wale alladhina qutilu fi sabilillah, ambao wamekufa katika kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu, wanayashuhudia matendo yetu, na vile tukiwa hatuna hofu hatuhuzuniki, wanafurahi. Si kama tunaelewana vizuri jamani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa yeye akiwa kafa, yale matendo yetu yaonyeshwa kwake, akiyaona mazuri akamhimidi Mwenyezi Mungu, kane kwa alladhina qutilu fi sabilillah. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam tuyafanyayo, anaonyeshwa tuyafanya, afanya kuonyeshwa. Maanake ni kwamba si kwamba ayaona tu kwa uwezo wake tu. Mungu hawezi kumuonyesha aliyekufa. Kama mtu akiitakidi hivyo, huyo moja ayaona kwa dalili gani? Kwa hadithi hiyo. Hii hadithi siku na nani kasema, basi udhaifu wake ungebaki kwenye matini tu. Kwenye nini? Kwenye sanadi. Ama matini inawafia tashhadu lahu al-aya, kwa kuwa aya sahihu min haythu al-matni. Ikiwa ni sahihu min haythu al-matni, matni ndio tutakayo sisi tuifanyie kazi. Sanadi ni kwa ajili ya matni. Sasa sanadi kama imekuwa dhaifu, basi matni imekuwa sahihi. Ni kweli Mtume ana na si ndio shahidi atakayekuwa shahidi yetu siku ya Kiyama. Yauma nati min kulli ummatin bishahidin, kwa ni shahidi kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam atawashuhudia sahaba zake tu, sisi wengine hatumo. Basi kama pia itaambiwa ushahidi wa kwamba amefikisha ujumbe kwetu, maanake akaja amshuhudilia nani? Yeye mwenyewe ndo alofikisha, sio kwamba ashuhudiliwe Na mtu mwingine kwamba yeye kafikisha ajishika umati wa Muhammad hatutoki. Kwa katika atakaowashuhudia na sisi aonyeshwa matendo yetu, akamhimidi Mwenyezi Mungu kwa yale mazuri tuyatendayo. Hailazimishi kutoona tunawafanya. Hadithi hii hapa bwana ipo laisa bila. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa shahidi juu ya hawa. Lakini unaweza kukuta mtu akataka kulipinga ya maneno marefu wakati aya iko wazi na hadithi iko wazi. Umeelewa na Taala, ili Mtume sallallahu alaihi wasallama akatu thumma alulama thumma ashuhada. Sasa je, mitume wakiombea Man qala hina yasma'u nidaa Allahumma rabba hadha Muhammadan alwasilata alfadila wa darajata alaliyata arrafia, ati sayyidina Muhammad alladhi wa'atahu halat lahu shafaati yawma wa halali kwake siku ya Kiyama. Man qala, si katika matamko ya umumi hayo, manake hiyo sio maneno ya hao tu sahaba pekee, kwa na sisi pia twaingia, atushuhudilia sote kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa tutendeni mema, angalau yale mapungufu pungufu yetu yale. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yule aliyesema ya akramal khalqi mali hadithil amimi. Maneno haya kakufurishwa Al-Busiri na watu ambao kufuru kabisa haya bwana. Ya akramal khalqi, karimu zaidi, mtukufu zaidi wa viumbe, mali man aludhu bihi, sina na kimbilia kwake au namtegemea siwaka, sio kwa wewe, inda huduthi mimi, asiyekuwa wewe, zamani za kushukia lile balaa lenye kuenea. Badala amtegemea Mtume swalla sallam, kufuru kubwa hii. Hapana baba we, la kiyama utamtegemea nani pale kama si kuwaombea watu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio ya kweli na mapenzi ya kweli, kile ambacho amekiamrisha tukitende, Qur'ani imeamrisha tutende, kile ambacho amekataza Qur'ani imekataza tukiwache, na kheri nyingine za kujipamba na maamrisho, kuacha makatazo. Ukifanya hivyo wewe ndio mtu wa sunna, kinyume na baadhi wanavyoelewa. Na maana yake ni kwamba usifanye kitu ila mtume awe kafanya. Hapo tutakosa mengi sana. Wa gorofa kama huu kwa utiana tiles ile, kwa katika hili tumezusha, tumekubalini, tumezusha jamani, eh? Tena kujenga misikiti, mtu asema jambo la kidunia, maneno yetu eza akaibuka mtu huko akasema angalia jambo la kidunia hili. Imeandikishwa na hili, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, innama adatu hasri hiyo, ndio hakuna vinginevyo kabisa, si vingine ila hivyo. Anaamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu anayemwamini Mwenyezi Mungu. Kinyume chake hawezi kuamirisha misikiti asiyemwamini Mwenyezi Mungu. Faida yake nini? Kuamirisha msikiti, kujenga, kuamirisha kukarabati, kuamirisha.
Kufanya ibada ndani ya misikiti zote ni kuamirisha huko. Sasa halafu tuambiwa kwamba hili ni jambo la kidunia tu, hili la kidunia, tuishie kwenye misikiti ya Chaga. Msikiti wa Mtume ulikuwa umejengwa katika hali ya Chaga, yani kwamba kama ambao umekingwa jua tu juu, mvua ikinyesha yote iko ndani. Ndivyo alivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Busati mliotandika chini hakuna, lakini leo maswali juu ya mabusati. Eh bwana we, haia ya ibada hii ndio kama haia ya kumswalia Mtume ya kimaulidi maulidi, watu wameizusha. Ndio fastabiqul. Je, hii ya misikiti ya gorofa sahaba hawakuijua? Hata ukasema teknolojia sio, huo ni uongo. Sunna ni kutomkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ili wewe uwe mtu wa sunna, maanake usimkhalifu Mtume. Na kukhalifu ni kufanyaje? Ni kufanya kinyume na ulivyoelekezwa. Je, ambalo hukuelekezwa ukilifanya, ambalo hujaelekezwa na wala halina ukilifanya huja khalifu. Watu watamani, watu waingie nani malumbano, watu wapigizane makelele kila siku, ya kufundisha ya kufanya ni mengi lakini kinachotamaniwa ni watu kuingia kwenye malumbano. Haina haja ya kuingia kwenye malumbano bwana, kuelewa tu Mtume ameelekeza nini basi. Kila mtu kama umeelewa hivyo, jipunje shauri yako. Kama umeelewa kwamba sunna ni kutofanya ila alilofanya Mtume, wajipunja, lakini wakhalifu pia. Si hivyo na msikiti wa gorofa na wewe hapo hujakhalifu eh? Ni leo unaloliitakidi wewe sasa ndo unaipata dhambi. Sisi ambao twaitakidi kwamba kheri yazafanywa bora tu isikhalifiane na alivyofundisha Mtume, kadi yetu tukilifanya ambalo Mtume hakufanya lakini twaliona lina kheri, hatupati dhambi. Ili kwamba sunna ni kutofanya ila dhambi. Kwani si kama vile wewe Shafi'i itikadi yako ni kwamba ukimgusa mwanamke, hasa ukamgusa mwanamke ukaenda ukaswali, swala yako imeswi. Je, Hambali ambaye yeye kwa upande wake hata ukamgusa mwanamke za swali huu, ukijenga msikiti wa gorofa wapata dhambi. Ukiswali kwenye busati kama hili wapata dhambi. Ukishiriki mashindano ya Qur'ani au haya tuyaache hayo ya huko Maka yamefanywa na watu wengine wametutengenezea. Qur'an umepata wapi? Hii kuwatangazia watu, haya jamani, kuna muhadhara muhadhara muhadhara, watu muhadhara. Makongamano Mtume aliyafanya wapi? Kwa hiyo watapata dhambi na huenda wanapata kwa Mungu enda na itikadi yetu. Sasa wewe ambaye una itikadi yako alafu kuna mahali waikhalifu, utajua mwenyewe.
Soma.